Ikumbuke kwamba katika nchi zetu hizi kunakuwa kuna viongozi tofauti tofauti ambao wanakuwa wanaziongoza, kunakuwa kuna marais, kuna mawaziri, kuna wabunge, kuna kila aina ya kiongozi. So kutokea pale nchini Kenya, waziri wa zamani ambaye ni Raila Odinga, kuna habari ambayo imetokea ambayo inaweza kumhusu kutokea kule nchini Kenya. Sasa ambako waziri mkuu wa zamani wa Kenya ambaye ni Raila Odinga ameweza kuwaomba viongozi wa Afrika kuondoa masharti ya viza kwa Waafrika na kuweza kufungua anga kwa mashirika ya ndege ya bara ili hii iliweze kusisitiza kuwa faida za uhuru wa kuweza kusafiri na zinazidi mapato ya visa. Akizungumza katika mkutano wa kitaifa kuhusu demokrasia ya Afrika ICAD ya 2025 ambao uliweza kufanyika Abuja huko nchini Nigeria, Odinga pia alisisitiza sana umuhimu wa kuwezesha vijana wa Afrika, akibainisha kuwa wao ndio wengi na ndio ufunguo wa kuweza kufanikisha maono ya waanzilishi wa bara hili. Bana, Raila Odinga pia amekuwa ni mmoja kati ya viongozi ambao kwa kule nchini Kenya ukimzungumzia Raila Odinga amekuwa ni mtu ambaye anapendwa sana na watu kutokana na siasa yake ambayo alikuwa anaifanya, uongozi wake bora kabisa ambao alikuwa anaufanya kutokea pale nchini Kenya. So ameweza kushauri pia kwenye masuala mazima ya visa. Ikumbuke kwamba kulikuwa kuna mchakato tofauti tofauti ambayo ilikuwa ikiendelea si mizuri baina ya nchi za huko Afrika lakini pia na wenzetu huko Ulaya kwenye masuala mazima ya visa. Mara kuna kipindi iliweza kufikia mpaka Marekani kule kuingia hadi Marekani visa inakuwa ni ngumu kinoma noma. Lakini hata kwa sasa hivi pia kwa hapa Tanzania ukitaka kwenda Marekani kuna baadhi ya process lazima zinakuwa ni nyingi sana ukitaka kwenda kwenye nchini Marekani. Lakini sasa Raila Odinga amekuwa ni mmoja kati ya watu pia ambao wameweza kutoa ushauri katika nchi zetu za sisi Afrika, kwa sababu tumeungana, Afrika ni moja, ingalia kuwa sio wote weusi Afrika, lakini ni watu ambao tunapatikana sehemu moja. So swala zima la visa ameweza kusisitiza lisio lina ugumu, na pia ameweza kugusia swala zima la vijana. Ikumbuke kwamba kwa kipindi hiki vijana ndio wamekuwa ni watu ambao wamekuwa wakifanya safari tofauti tofauti, aidha kuweza kufanya biashara. Hata kwa sasa hivi ukiweza kuangalia wafanyabiashara wakubwa zaidi unaweza kuona ni vijana wengi sana. So kwenye swala zima la visa limeweza kuweza ameweza kulidokezea fulani kwamba liweze kuangaliwa kwa upande mmoja ama nyingine, na hii itaweza kusababisha nchi zetu za hapa Afrika kuweza kukua zaidi, hasa katika engo ile ya uchumi. Biashara zitakuwa, miundombinu ya watu pia itakuwa, kama biashara ikiwa ni nzuri, masuala mazima ya anga kama hivyo usafiri, kwa sababu tunajua ndio moja kati ya usafiri ambao unakuwa ni wa faster sana. Unaenda zako China sha, unafunga mzigo, unarudi zako na vitu vinakuwa safi kabisa. So kwa nchi za Afrika Raila Odinga ameweza kutetea kwa namna hiyo kwamba masuala mazima ya visa na kila kitu kiweze kukaa vizuri. Sasa yapi maoni yako kuhusiana na hiki ambacho ameweza kukiongea waziri wa zamani wa nchini Kenya? Drop comment yako hapo kwenye uwanja wa comments, watakuwa umefanya poa zaidi.